Kihistoria hapa nchini Kenya, Rais William Ruto amewafukuza kazi mawaziri wake wote pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi, isipokuwa naibu wake Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Ruto ametoa taarifa hiyo akiwa katika Ikulu akisema kuwa amechukua hatua hiyo ya kimakusudi kukabiliana na shutuma ambazo zinakumba baraza lake la mawaziri na utendakazi wao. Hatua hii inakuja baada ya vijana wa kizazi cha Gen Z kuandaa misururu ya maandamano na hata kuingia katika majengo ya bunge wakidai kuwa serikali ilikuwa imefumbia macho swala la ufisadi miongoni mwa mambo mengine. Ina maana kuwa makatibu katika wizara zote watachukua usukani. Leo tunaangazia swala hili kwa kina kwenye jukwaa la KTN nikiwa naye wakili Gibson Gisore pamoja na mhariri wa hapa KTN News Paul Nabiswa. Karibu sana. Mimi ni Agnes Gakunga, na bila kupoteza muda, kama vile ambavyo nimesoma hapo kwenye utangulizi, tumeshuhudia matukio ambayo yameweza kutokea hii leo. Tuanzie na wakili ama tuanzie na Nabiswa? Tuanzie na wakili. Hatua ambayo imechukuliwa kwa wakati ambao unastahili ama ni hatua ambayo imekuja kuchelewa?
Kulingana na mimi imekuja ikichelewa kwa sababu nimekuwa I think nimeweza kusema haya katika kituo kingine kwamba rais ile kitu ambaye ingemuokoa ama ingepea ile credibility kwa hii serikali yake ni kuacha wale mawaziri wote chini ama anguke nao. Kuna song imetengeneza siku hizi nasema anguka nao.
Anguka naye.
Vijana wametengeneza hiyo song. So ilikuwa anguke nao ama waache waanguke wenyewe, ajisalimishe yeye mwenyewe ili aweze kutengeneza kabineti ingine ambayo kidogo inaleta ile new blood into this government. Sasa kidogo hata kama kuchelewa amefanya, so tunamshukuru kwa hilo. Sasa swali lingine ni atafanya nini baadaye, wale atachagua ndio tunangoja kuona. Hii amefanya, hii imefungwa. Sasa ile yenye atafanya next ndio tunataka kutarajia kuona sura mpya, watu ambao wana ueledi fulani, watu ambao kidogo wana sifa na haiba fulani ambayo kidogo itaweza kuleta ile new thinking to the cabinet ambayo kidogo itawasaidia. Mbona nasema hivyo? Ili baraza lake limekuwa ni baraza ambalo kidogo limekuwa ni kama familia. Imekuwa ni ile familia walikuwa nayo pale nje, wakanyeshewa, wakakaa njaa nao, wakahangaika pamoja, akawatunuku zile nafasi
Baraza la marafiki.
la marafiki.
Kwa hivyo halikuwa baraza la mawaziri.
Alikuwa la mawaziri, alikuwa la marafiki, na kuwajaribu kuonesha kwamba Nabiswa ni rafiki yangu, tulikuwa tumesumbuka naye pale, pewa kazi.
Naam.
Nani nani pewa kazi. So hiyo imeweza kukua kuleta mchezo kwenye kazi. Ile kazi ambayo ya kukua rais wa taifa na kuliongoza taifa sio kazi rahisi. Ni kazi ambayo inataka watu ambao kidogo wameamua kufanya kazi. Na baadhi ya mawaziri walikuwa na kiburi. Uko unauliza kitu unaambiwa wewe sijui ufanye nini. Mwingine anashikwa anafanya kitu anasema mtafanya nini. So kidogo kulikuwa na ile urafiki kifamilia na rais, unajuana, anajua ile kitu nilimfanyia so akanipea hii, so kuna hiyo kujisikia uko nyumbani na hakuna kitu itakufanyikia. And I think ndio imefanya pia rais akakuwa na ugumu kidogo kuwafurusha. But there comes a time yenye as a man you have to make a decision. I think this is the time for the president. Na tunamshukuru, tunamwombea mema kwamba aweze kuwachagua watu viongozi. Wa Kenya tuna watu ambao wana uwezo wa kukuwa mawaziri, wana uwezo wa kuongoza, wana uwezo wa kufanya kazi bora kuliko wale mawaziri ambao waliokuwepo nao, tuliokuwa nao hao wameenda nyumbani. Sasa tutarajie mema.
Tutarajie mema.
Tutarajie mema.
Kujibu swali lako, amechelewa kidogo but amefanya.
Haya, tutarajie mema. Nabiso akasema kwamba hilo halikuwa baraza la mawaziri, lilikuwa ni baraza la marafiki.
Alikuwa ya marafiki.
Na anasema kwamba ameweza kuchukua hatua hii baada ya kutafakari, kusikiliza hata kilio na malalamishi ya Wakenya, haswa kutokana na maandamano ya Gen Z. Je, iwapo labda hata Gen Z haingejitokeza, Wakenya hawangejitokeza barabarani, bado baraza la marafiki lingeendelea kuhudumu?
Lingeendelea.
Naona lingeendelea kwa sababu kama kulikuwa na dosari nyingi zilikuwa zimebainika katika wizara mbalimbali. Wizara ya afya ilikuwa na masuala kuhusiana na dawa kule katika shirika la KEMSA.
Kilimo.
Wizara ya kilimo ilikuwa na uovu mkubwa ambao ulijitokeza hata bunge likapitisha hoja ya kutokuwa na imani na Waziri Mithika Linturi, lakini akaokolewa na kamati ya bunge ambayo ilikuwa inahusika na suala hilo, kamati ya pamoja ya bunge ya watu 11. Kwa hiyo kumekuwa na makosa mengi ambayo yamekuwa ya hadharani sana, na alivyosema mwenzangu ni kwamba wapo viongozi ama mawaziri ambao walikuwa na vichwa vigumu zaidi na kiburi katika baraza hili, na wakati mwingine walikuwa wanazungumza bila kujali kwamba wanawakilisha afisi fulani ambayo imo katika katiba. Lakini suala hili mi naliona limewacha wengi kwa mshangao mkubwa, kwa sababu walikuwa nafikiria pengine leo kutakuwa na wachache wataondoka na kadhalika, lakini hii ni hatua ambayo si ya kawaida sana, haijatukia mara nyingi Kenya. Isipokuwa nafikiria wakati wa baada ya kura ya maamuzi ya mwaka 2005 baraza lilivunjwa na Rais Mwai Kibaki wakati huo, lakini ilichukua kama majuma mawili akawa ameteua baraza lingine la mawaziri. Lakini tofauti ni kwamba wakati ule wale waliokuwa mawaziri upande wa PNU ambayo ilikuwa si PNU, upande wa NAK kwa maana ya National Alliance ile ya Kibaki, kina Ngilu na kadhalika, ambao walikuwa katika kuunga mkono upande wa ndizi, yani hiyo katiba, hao walisalia. Lakini wale ambao walikuwa wanapinga katiba hiyo, waliopiga kura ya la, na ambao ndio walishinda katika huo uchaguzi, kina Raila, kina Anyang' Nyong'o, kina Najib Balala, Ochilo Ayacko miongoni na wengine, hao hawakurejeshwa kazini.
Waliopiga kura ya la.
Lakini rais alipoteua baraza lake la mawaziri alikuwa amejaribu kuweka watu ambao walikuwa katika mrengo huo kama Orwa Ojode, lakini sasa akakataa, akaogopa kwa sababu kule Nyanza angepitia hali ngumu, manake mawimbi yalikuwa ya ODM Kenya ndio yalikuwa yameingia ingia. Kwa hivyo wakati huo uzuri ni kwamba hao walikuwa wabunge, kwa hivyo wameondolewa kofia ya waziri, lakini wanaendelea kuwa bunge. Lakini sasa saizi hao ni raia, ushafahamu. Wakitoka hivyo wataendelea kusubiri, wameachia kazi makatibu wao waendeleze.
Na hatua hii kwa sababu wengi kwa sababu sasa hawajui hatima yao, hawajui iwapo labda watapata fursa nyingine, na waliweza pia kustaafu kutoka zile nafasi zingine walikuwa wanashikilia, hata kama labda ulikuwa unataka kuwania ubunge kukaa sasa umejiondoa ili uweze kuchukua hiyo nafasi ya kuwa waziri. Sasa hatari iko wapi? Ama itaweza kuwatia baridi wengine iwapo labda mimi ni mbunge wa kitu fulani, nikiitoa hii nafasi ya kuchukua waziri, labda itawafanya wengine labda kuogopa, kwa sababu hujui baada ya muda fulani sijui kama hujui.
Shoka inaweza kuangukia. Ni kawaida. Kulingana na mimi naona ni vizuri tuendelee na huu mtindo ambao tuko nayo, kwa sababu ule wa kitambo unajua ulikuwa kidogo na dosari kwamba ule mtu akiwa kama ni mbunge inakuwa ni vigumu kummanage kwa sababu ako na wafuasi wake. Atarudi nyumbani anasema bado mimi nawakilisha. Huu mtindo ambao tunachagua watu ambao wako nje inapea president ile prerogative ya ku demand accountability. Ile ku demand accountability inajua you answer to the president. President watu ama wananchi wakisema, wakiambia president huyu hatumpendi na amefanya hili na hili na hili na tunaona sio sawa, president ana lingine kuliko uanguke na yeye anaamua kukuambia kukuachilia uende nyumbani.
ili tuweze kukuwa na accountability, kwa sababu hapo nyuma tumekuwa na mawaziri ambao kidogo wamekuwa katika uongozi ambao kidogo tunaona ni kama kazi yao haikuwa inaonekana vizuri. Na unapata mtu ameendelea kwa sababu maybe president anataka zile kura kutoka ile pande yake, ama kuna mahali president anafaidika kutoka na hiyo support yake. So kidogo hiyo mi naona ni kwamba wacha tuchukue independent professionals, watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Na kama kuna makosa tuna laumu president, na president ukimlaumu pia na yeye itabidi alaumu waziri wake amwambie aende nyumbani.
Naona anatabasamu.
Lakini Agnes, mimi nafikiria kuna jambo na hili wanasheria ni makosa ya wanasheria ikiwemo wakili.
Gisore.
Kwa sababu moja ya makosa ambayo yamekuwa katika matatizo ambayo tunajipata ni mikataba kabla ya uchaguzi. Kwa mfano, watu waliochaguliwa kuwa mawaziri, kuna watu walikuwa na vyama vyao kama Moses Kuria. Kwa hivyo alisema kwamba lazima apatiwe nafasi ya waziri kwa sababu ameleta watu fulani na kadhalika. Musalia Mudavadi alikuwa wa ANC. Ulisikia wakati huo rais akasema Waluhya mtapatiwa 30% ya nafasi za kazi, na waliandikishana mkataba. Kwa hiyo sasa hii mikataba ambayo na hawa wanasiasa wote wamo katika haya makosa kupitia kwa ile sheria ya vyama vya siasa kabla ya uchaguzi, wakasema kwamba mikataba ya kuungana ama kujenga miungano iwe kabla ya uchaguzi.
Yes.
Kwa hivyo ingekuwa baada ya uchaguzi, rais anaweza kuwa amechagua tayari baraza la mawaziri bila kufungwa na mielekeo fulani. Lakini sasa wakati huu eti kwa sababu mimi nilikuletea kura, inakuwa lazima nipatiwe nini? Nipatiwe waziri. Kwa sababu alikuwa ameanguka. Mithika Linturi alikuwa ameanguka huko Meru, Kuria vile vile hapa Kiambu aliambulia patupu na kadhalika. Kwa hivyo mimi nafikiria pia hiyo sheria ya vyama vya siasa kwamba miungano ibuniwe kabla ya uchaguzi inamtia rais hafikirii kuhusu ubora ama utendakazi wa mtu. Anaamua tunasema hapa lazima nitaweka huyu. Haya, wakati unataka kumuondoa unasema okay, lakini mimi nilileta kura fulani na kadhalika. Kwa hivyo kuna hilo tatizo pia la kisheria. Hii miungano nafikiria ingekuwa inafanywa baada ya uchaguzi, hata ikiwezekana kama baraza limeteuliwa, ili rais awe na uwanja mpana wa kuteua wale watendakazi ama watendaji wa serikali ambao watamsaidia kusukuma ajenda yake.
Na pia akuwa pia na hata na uhuru.
Naam.
Nakubaliana na Nabiswa kwamba ile sheria yetu kidogo iko na dosari na ndio inaleta hiyo changamoto. Ukiangalia kura ambazo zimefanyika kule Afrika Kusini, hizi arrangements za memorandum of understanding zinakuwa baada ya uchaguzi.
Ya uchaguzi, naam.
Wewe umekuja na nini? Weka namba zako pale.
Naam.
Tatusaidia vipi ili uweze kuungana muweze kutengeneza serikali? Na hivyo ndio inafanyika, sio hata Afrika Kusini peke yake. Uingereza hivyo ndio wanafanya. Kule Germany hivyo ndio wanafanya. Unapata Green Party na hiyo na zile party zao, wakimaliza uchaguzi unakuja na namba zako, ndio tunaanza discussions after. Pia Israeli wanafanya hivyo. Sasa I think ni changamoto kidogo tuangalie ile sheria yetu tuweze kuona kama is it fit for purpose, ili kama inaweza tusaidia na kutufaidi mbele. Kwa sababu hii ya kabla ya uchaguzi kidogo imeanza kuleta dosari vile Nabiswa ameweza kuelezea. Na Wakenya, unajua sheria, tunasema sheria is not cast in stone, ni kitu ambayo tunasafisha tukienda.
Yeah. Inaweza kubadilisha.
So tunaweza kufanya hiyo arrangement tuweze kuangalia kwenda mbele tunaweza fanya vipi.
Naam.
Kule South Africa nafurahia yule kiongozi Malema aliweza kusema mimi serikali na uchafu yake sitaki mambo yake, mkae pale. Wakasema hata hatukuwa tunakutaka pia. So hiyo inaleta kidogo ile demokrasia, na mtu anaweza simama kwa miguu yake aseme mimi mtaniacha, mtanikoma.
Naam.
So Kenya tunafaa tuangalie hiyo sheria iweze kubadilishwa ya political parties, kwamba kukuwe na uhuru, kwamba zile memorandum ziweze kufanywa Baada ya watu wameenda kwa debe na kura zimeweza kujua huyu amekuja na wangapi na nani yako tayari kutengeneza serikali kuendelea.
Na je, huenda dosari hiyo ya sheria ya vyama vya kisiasa ndiyo ambayo imewafanya hata baadhi ya mawaziri kuwa na ujeuri wa kiasi fulani, kwamba kwa sababu ninajua kuna kile ambacho nilikileta.
Nikileta ya.
Je, huenda labda hiyo ndiyo ambayo imekuwa ikiwapatia nguvu na kuwafanya kuwa hata na ujeuri, licha kwamba hata baadhi yao maadili yao pia yanatashwishi vile. Je, huenda dosari hiyo ya hiyo sheria ndiyo imewafanya kuwa wakiwa katika hali hiyo?
Mojawapo ni hiyo, ingine ni rais pia kutokuwa makini. Kuna dosari ambayo kidogo pia rais kutowajibika. Kwa sababu baraza la mawaziri ni baraza lako. Wewe unafaa kulimudu, unafaa kulipea maagizo ambayo unataka yafanyike. Kama mtu afanyi, unamwambia tuko na shida na wewe. Unamwona Rais Uhuru Kenyatta akimsomea waziri wake katika ile show ya Nairobi kwamba wewe kuna mchezo pale. I mean, sio njia mzuri, but inaonyesha ile dissatisfaction kwamba kazi yako haifurahishi, mambo ambayo unayafanya hayanifurahishi. So hiyo ni mambo ambayo rais anafaa kukua in control. Sasa ikiwa umekuwa taken captive, umekuwa taken captive by your own cabinet, umetekwa nyara na cabinet yako yenyewe, kidogo hiyo inaonyesha kwamba huna ule uwezo wa kuliongoza taifa jinsi ambalo linafaa kuendeshwa.
Umetekwa nyara kabisa eh.
Na kidogo hiyo ndio sasa kuna wengine pia kuna hiyo suala ambalo kidogo wengine hawana uwezo. Hawana uwezo kabisa. Unaona huyu jamaa amelemewa kabisa, makaratasi yana kila mahali amesoma, kila shule ameenda imemruka, imesema huyu hatumjui. Kidogo unampea kazi ya nini? Na baadaye tunaona kwamba kazi yake pia inaendelea kukuwa na dosari kidogo.
Yeah. Inayumba yumba.
Hiyo dosari huwezi mwekea yule ambaye amechaguliwa. Hiyo dosari bado inakwama na rais. So rais katika cabinet, na hii ni kumwomba katika cabinet ambayo atateua ikuwe ni watu ambao wako fit for purpose. Wale wanaweza msaidia katika image na credibility, kwa sababu credibility is also very important. Kwa sababu mbona nasema hivi, kisheria kuna yale mambo ambayo inaitwa social contract. Ule mtu ambao unachagua ni sisi, unafaa kupick the best of us. Sio unachagua ule mwenye kidogo hata familia yake inashangaa huyu ndio umechagua. Sasa hiyo inaleta kidogo sura mbaya.
Naona unataka kuchangia pia.
Bado kwa hilo hilo, rais ana jukumu la kufanya hivyo, na hiyo ni dhima ya kikatiba ya kuteua mawaziri. Lakini sasa wadau wa maeneo mengine wanatakiwa vile vile kuwajibika. Kwa mfano, kamati ya bunge ambayo itabuniwa kuwapiga msasa wale mawaziri ambao rais atawateua, lazima wawe makini wakati huo, kwa sababu wakati huo ilikuwa ni idadi tu, ni kwamba serikali kwa sababu ilikuwa na viti vingi vya chama cha UDA na kadhalika, wanapiga kampeni mapema, wabunge wanashawishiwa katika vikao vya siri na vikao vya faragha, vya hadharani, kwamba lazima haya majina yapite. Na nakumbuka Spika Wetangula ndiye alikuwa anaongoza mchakato huo, na wakati mwingine Bi Gladys Shollei pale kwa bunge. Lakini ungeona wakati mwingine wale mawaziri ambao walikuwa pale, wengine walikuwa hawezi kujieleza kisawasawa yale maeneo yao ya kazi. Inaonekana vile vile kuna tashwishi na utata kuhusiana na baadhi ya masuala ambayo yanatakiwa kushughulikiwa. Sasa ikiwa waziri anaonekana kwamba anatapatapa katika kueleza yanayostahili kufanywa katika wizara yake, sasa utekelezaji wa sera utafanywaje?
Utakuwaje?
Na si kwamba makatibu ambao wameteuliwa wote ni werevu. Unajua wengine ni kiwango cha wastani. Hawawezi vile vile kumsaidia sana ama kuisaidia wizara katika kutunga sera ambazo zitakuwa bora zaidi kwa utawala bora, usimamizi wa haki na sheria miongoni mwa wananchi, miongoni mwa vitu vingine. Kwa hivyo hilo eneo pia lazima liangaliwe, kwa sababu bunge linatakiwa kuwa muhimili ambao umejisimamia sawa sawa, hiyo amu yani kwamba iko independent, iko huru kabisa.
Iko huru.
Lakini sasa ikiwa kuna miingiliano ya viongozi wa vyama, pengine rais apige simu na kadhalika, inakuwa vigumu. Lakini pia katika hawa mawaziri Hatujui manake, hatujui kama kuna baadhi watarejea. Huo ndio mtihani, kwa sababu si kwamba wote walikuwa ovyo, kuna wale walikuwa wanatekeleza mambo, lakini kuna mambo ambayo wananchi walikuwa wanaona. Kwa mfano walimu wa sekondari ya msingi maana GSS wamekuwa wanahangaika, wanaandamana na kadhalika. Hiyo inamaanisha kwamba kuna tatizo katika Wizara ya Elimu. Kumekuwa na visa vya ufisadi vya hapa na pale katika shirika la KEMSA. Inamaanisha Wizara ya Afya ina tatizo. Kumekuwa na mambo ya mbolea gushi ambayo ni jambo ambalo limeonekana kuwa hadharani, hata hivyo hizo nini zikaletwa katika bunge, stakabadhi kuonyesha kwamba kulikuwa na uozo katika suala hilo, lakini hii tupo tu, hakuna kitu ambacho kinafanyika.
Lilikuwa wazi.
Kwa hivyo mi nafikiria kuna matatizo, na hata baraza jipya likibuniwa lazima pia rais afikirie wakati huu urafiki aweke kando kidogo, na hata hawa ambao ni marafiki zake na watendi haki awatenge kama jini.
Kuna hoja pia ambayo umeweza kuibua hoja ambayo ni nzito kwamba kati ya hawa 21 ambao wameenda nyumbani, labda kuna uwezekano kuna baadhi ambao watarejea.
Naam.
Kuna uwezekano, na inamaanisha nini? Tukianzia na wakili, inamaanisha nini iwapo baadhi ya hao 21 kuna baadhi ambao watarejea kwenye baraza jipya la mawaziri?
Tutakuwa tunampima sana rais, tuone wale atarejesha ni wale wenye scorecard yao ni mzuri ama ni mbaya, because hiyo ndio muhimu kwa Wakenya. Ikiwa ameleta mtu ambaye kidogo tulikuwa na tumeona kuna dosari kidogo, bado Gen Z na waomba wakuwe ngangari. Waende wamsalimie, waende wasalimie huyu mgeni kwa sababu masuala ya uongozi sio masuala ya kufanya mchezo. Tumeweza kuona vile mwenzangu ameweza kuelezea, tumeweza kuona mchezo kila mahali. Tumeona mchezo katika ile idara ya michezo. Tumeweza kuona mchezo katika idara ya ukulima ambayo kidogo tunaona kidogo hata kama Wakenya unahisi kwamba hii ili haliwezi kufanyika, na tunakuja tunaambiwa mimi niko msafi kama pamba katika ile wizara ya afya, na haya ni masuala ambayo yanahusu Wakenya, yanaguza Mkenya wa kawaida wa kila siku. Huwezi kuniambia kwamba madaktari wamekuwa nje, hakuna mtu anatibu wa Kenya for 40 days, alafu kuna minister ako pale, anaenda kwake, analala, anaamka, anakunywa chai kama kawaida, asifu hakuna shida. Na Wakenya wanakufa huko, wanaumia wakifanya wakitafuta kwenda kwa waganga na kwenda mahali pengine. So kwa sababu hii ni hali ambayo kidogo inaleta kwamba hakuna control ya serikali. Serikali haihusiki katika maisha ya binadamu. Na ile social contract ambayo tumeweza kusaini na executive kidogo inakuwa imetiwa dosari, imepakwa tope. Na kama wewe ni rais na ile social contract imetiwa doa kidogo, unafaa kuangalia kama unaongoza. Hiyo ndio suala ambayo kidogo tuna expect rais aweze kuwa akiwajibika. So kama kuna mtu atarudisha, ni mtu ambaye kidogo ni mtu hatamletea aibu, ni mtu kidogo ambaye Wakenya wasema huyu arudi kwa sababu kazi yake tulikuwa tumeiona. Kuna watu baadhi ya mawaziri walikuwa wamechaguliwa mpaka wanasema hata huyu pia hata mimi naweza fanya vizuri kumliko, kwa sababu kazi yao ni ovyo, ni duni.
Kumshinda. Haya, asante. Shikilia hapo kabla sijakuhusisha na Biso, kwa sababu pia ningetaka tukirejea baada ya pumziko mtaeleza tofauti ya baraza lile ambalo liliweza kutemwa na rais mstaafu Mwai Kibaki na sasa ambalo limeweza kutemwa hii leo na Rais William Ruto. Mtazamaji, kufikia hapa nachukua pumziko fupi mno, baadaye tutarejea na kuendelea kwenye awamu ya pili ya Jukwaa la KTN.